ZBC wakazi hao wamesema kwa muda mrefu walikuwa wanakabiliwa na ukosefu wa huduma ya maji safi na salama, kituo cha afya, skuli pamoja na miundombinu ya barabara na kupelekea kurudisha nyuma harakati za maendeleo katika vijiji vyao. Aidha, amemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuwajali wananchi hao kutokana na ziara yake aliyoifanya katika kijiji hicho na kuona hali ilivyo kwa wananchi wa vijiji hivyo.
9. Alipokuja akapitishwa hapa, hapo palikuwa pana njia tu ambayo imetiwa doa sana kifusi kwa zamani wakati mwaka 1000 na 2015 tulitia hapa, lakini kidogo kuna matatizo.
Rais wa Zanzibar kwa maendeleo aliyotuletea. Nashukuru kuipata barabara hii na maji na umeme yote nashukuru.
Wakati huo huo, naibu waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum amefanya ziara katika kijiji hicho kuangalia hatua za matengenezo ya barabara na kusema kuwa ameridhishwa na hatua iliyofikia.
Na vile vile nichukue nafasi hii kuipongeza serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kwa jitihada anazochukua katika kuhakikisha kwamba inaendeleza na kuimarisha miundombinu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na sisi wizara ambayo tumekuwa jukumu la kuhakikisha kwamba tunaisimamia vizuri hii miradi, basi kadiri ya uwezo wetu tutahakikisha kwamba tunaifuatilia hatua kwa hatua mpaka hii miradi inamaliza ili ifanyikiwe katika kiwango kinachotakiwa.
Amesema matengenezo ya barabara za kijiji cha Mlilile na Mfuru Matonga tayari imekamilika kwa kiwango cha kifusi na imegharimu zaidi ya shilingi milioni 40 hadi kukamilika kwake.
Tumejenga mpaka tulipoweza, na bado kuna madai ya wananchi, bila shaka mmeona wenyewe, lakini bahati nzuri au mbaya tumeshamaliza sehemu hizo na vyombo tumeshahamisha, tunajiandaa kwenda Jozani.
Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamedi, ZBC.